Kwanza tunashukuru Mungu na let's continue just praying for Dave apate quick recover. So the thing is let's continue contributing for Fred anunue hiyo gari. Hiyo gari lazima Fred apate na nimesikia mtu ananiuliza nimetoa pesa ngapi. Sisi ni timu kubwa na sio vizuri pia hatuwezi tuonyesha hapa tumetoa pesa ngapi. That's my secret and I hope mahali nimetoa hiyo ni mahali kitu kizuri na itasaidia mahali. So there's a message I have seen. Rafiki wa Anita kabisa, na wewe hata huyu Anita hata unamuona tu anaongea, hujai muona face to face. Na sisi ambao tunamuona face to face kwa kuongea, sisi tunaona yeye ni roho mbaya sana. Hata yule yako naye rafiki yake yule rafiki yake kabisa, wameshaona wanakula na yeye, wanafanya na yeye kila kitu, anaona yeye ni mbaya, lakini nyinyi hata mjamuona, una press mtu hujamuona. Some people are very useless. Una press mtu hata hujaona na macho, mtu roho mbaya, shetani, ibilisi, pumbafu, kumng'wech, matako ya pusi. Una support mwenye hujui, mwenye ako na roho mbaya, bwana yake ametoka kule msituni na baada aone anasema ni acting, kumbafu zake ati anaweka lawama la ombi, swaini kuduni PT Kabat Technospark 10 Kunguru. There is a message here Bella ameandika. Very emotional message. I want to read you that message. You know, I want to read you that message. Rafiki yake kabisa. Sasa wewe uko hapo umeweka kinembe yako hapo, mna support hata mwenye anafanyia bwana yake maadui kitu kama hii una support. Ah, hii hatuwezi kubaliana. Hiyo kata kama wenye vile vile nasemanga. Mimi ukiona naongelelea Anita vibaya na umenisubscribe, just go and take it, weka kwa pocket. Funge vizuri kwa pocket. Kama pocket yako iko na ring, funga vizuri, utoe hiyo subscribers, uende ukule, ununua unga, uende unga bei iko chini, sijui nilinunua unga lini mwisho, uende upike sima ukule na hiyo subscribers. Kama umeona ati naongelelea Anita vibaya, Anita simtaki hadi na sitaki hadi na mavi zake zote sitaki. Sitaki. Now I want to read you this message. Yeah, let me read you this message. Ndio uone ya kwamba watu wamekasirika. Sio mimi peke yangu, watu wengi wamekasirika. Okay. This is from True K Family TV. Hello Anita. Hope you are doing well. My concern arises on how you receive Dave's news and how you responded it. Yani venye alipata Dave's news, Dave amepatikana, hata ile harakati Dave alikuwa anatafutwa, hiyo harakati. Sasa this is how Anita didn't respond well. She responded like a foolish woman. We have been best friends. We have been best friends for so long, for longest time, and I acknowledge you have your weaknesses and also have mine too. Kila mtu ako na weaknesses yake. Inaendelea kusema aje? They say it's not good to judge someone, but allow me to judge this on one. Every marriage has challenges. Kila ndoa iko na challenges zake. Sio wewe mwanaume akisahau kununua chumvi kwa duka, umekuja umeanza kupigana, unaenda kutangaza online, pumbafu zako. Ehe, inaendelea kusema aje? Inaendelea kusema aje? As a woman you should learn to endure them. Yes. My heart bleed yesterday when Dave get back his consciousness and the first name he could have mentioned was your name. Ehe, ni kweli vile vile nilisema pale Dave angekuwa, Anita angekuwa pale, angesikia Dave, angesikia raha, roho yake ingerudi. Sasa hata Wambondi anakuja anafanya ile part Anita alikuwa anafaa afanye, bado tunaendelea. The first name you could have mentioned was your name.
He even asked me, "Bella, Aki, wapi rafiki yako?" Oh my God, Jesus is Lord, nimeisha. Dave ameuliza hadi Bella, wapi rafiki yako Anita? And imagine I couldn't answer. My mouth, woo, my mouth was heavy to enter what you did yesterday morning. Hey, Mungu wangu Anita, Anita the foolish woman. Paka marateng yawa, paka makulundeng, paka kulundeng. Ni paka nyeusi Anita, paka nyeusi. Anita paka nyeusi Kasongo. For real, when they stand and find out what has been going on and find out what has been going on here, will be heartbroken deadly. Hey, dearly. Heartbroken dearly. Oh my God, mama yangu. Have even asked if you come back to his house. Hey, usithubutu. Dave loves you so much. Ni kweli Dave amekupenda. Ni mbaya kuweka roho yako kwa mtu ambaye hakupendi. Aliyekupenda achana naye, asiyekupenda pendana naye. Dave Anita akupendi, wewe umempenda atakuumiza. Umependa mwenye akupendi atakuumiza, utakufa na pressure, utakufa na heartbreak, utakufa na so pressure, utakufa na pressure. Ukiza umependa mwenye akupendi utakufa na pressure break. Ndivyo nitakuwa pumbavu yake. Inaendelea kusema aje? Maiye mama yangu dearly. Have even asked if you come back to his house. Dave loves you so much. He thinks about you every time, but your side you won't have even a bit of Dave's image in your mind. Wewe ni kweli, yani afikiri yeye anaangalia tu Wambo, ati Wambo ameharibu ndoa yake. Enda huko na hiyo matako kama mwiko, kama spade. Umejua spade? Call a spade a spade. Matako kama mkono ya spade. Sikutaki. Eh, sikutaki my friend. Eh? Ameandika message ambayo inauma sana. Inauma action. Yeah. The behaviors and what you speak show us many things. When uliongea ilinionyesha mambo mengi sana ambayo unafikiria kwa Sina Dave. Louder speak, what speak than louder than action speak louder than words. Good. Already your action tell us more. Ehe. Action zake za Anita zote imetuonyesha mambo mengi sana, imetuonyesha mambo mengi sana. You try to spread hate towards Wambo, but now I'll think twice. Ehe. She's now the reason Daves is breathing, and you are pretending somewhere trying to bring his brand down. Eh, hiyo ndio kitu Dave Anita anafanya. Mimi siwezi sema unsubscribe, maana yake mimi pia niko na YouTube channel. Lakini we shame on you. Shame on you, Anita. A brand that one day you expect will pay Cynthia's school fee. You are busy destroying him while Dave is busy wondering how he will build his family. Yaani wewe.